Ukisema neno msamaha ina maana kulikuwa kuna kosa ambalo limefanyika hapo, eh? Kwa sasa msamaha unahitajika ili kuweza kuweka kila kitu sawa sawa.
Kweli.
Mimi hapo kuna kitu sijaelewa. Ni kwamba Yusuf Kagoma kuna mahali alikosea? Kama ni ndio, mbona tulishai kusikia, binafsi nilishai kusikia taarifa zingine zikisema ya kwamba Yusuf Kagoma hakusaini ile mikataba yenyewe yenyewe.
Yeye mwenyewe ndo alisema.
Alisema yeye mwenyewe hakusaini ile mikataba yenyewe yenyewe ambayo ingeweza kumfunga kwa namna moja ama namna nyingine.
Yeye mwenyewe ndo alisema. Ya kudumu awali. Sahihi.
Iweje hapa kuwe kuna neno msamaha kama kuna kitu ambacho kilifanyika, ama pengine kama kuna kitu Yusuf Kagoma alikifanya nyume na sheria na taratibu?
Sahihi kabisa, uko sahihi. Kagoma alifanya makosa. Alifanya makosa ambayo binafsi mpaka Yanga wameenda kupeleka hilo shauri la kutaka Kagoma asiendelee kutumikia klabu ya Simba na arejee katika klabu ya Yanga. Kuna mahala wanajua wapi wangeweza kwenda kumkamata. Ukiisoma vizuri barua ya waziri wa fedha Mwigulu Nchemba, ukiisoma vizuri katikati ya ile barua anasema hivi: Yusuf Kagoma kilichompeleka Simba kikubwa wala sio pesa kama ambavyo yeye alisema au watu wanahisi. Kikubwa si pesa. Ukimsikiza Yusuf Kagoma kwenye ile interview wakati anajiunga na klabu ya Simba, aliulizwa ile swali, kuna upande wa pili walikutaka vipi, shida ilikuwa ni nini? Yeye binafsi alijibu, nimeshindwa kwenda kule kwa sababu kuna vitu kadhaa kadhaa ambavyo tulikubaliana Yanga hawakufikia. Ndio maana nimeona nije huku kwa sababu huku Simba vile vitu ambavyo kule upande wa pili nilivihitaji wamevishindwa, nyinyi mmefanya nini? Mmeviweza. Watu wakatafsiri kwamba ni ikiwemo pesa ambayo Yusuf Kagoma alikuwa ameitaka. Lakini katikati mwa barua ya mheshimiwa akwambia wala swala ilikuwa pesa. Anajua hilo sakata kinaga ubagani vizuri. Ndio maana amewaomba Yanga kwa sababu ni klabu kubwa na shughuli nyingi za kufanya, wana mambo mengi makubwa ya nchi ya kufanya na ni timu kubwa, waachane tena. Akasema waachane na huyu mtoto, wamwache aendelee na maisha yake mengine, kwa sababu klabu ya Yanga ina wachezaji wengi wazuri ambao wanaweza kuipambania klabu kufikia malengo kuliko kumng'ang'ania mchezaji ambaye yeye mwenyewe binafsi kashaonesha uhitaji wa kwenda kucheza kule katika klabu ya Simba. Kwa hiyo swala halikuwa pesa kwa mujibu wa Waziri Mwigulu Nchemba. Yani kilichomfanya Kagoma aende Simba na kuiacha Yanga, swala lilikuwa pesa. Swala lilikuwa ni mahitaji yake binafsi ambayo yeye aliona yananifaa huku Simba na si kwenda Yanga. Ndicho ambacho nilimuelewa mheshimiwa, ndicho ambacho Yanga wameenda kukipokea kwa ukubwa ambao mheshimiwa amewaambia nyinyi ni wakubwa sana, hampasi kupambana na mchezaji ambaye yeye mwenyewe bado hajafika ukubwa kama kwa maana nyinyi ni taasisi, mwacheni aendelee na maisha yake akacheze mpira. Ndicho ambacho Yanga wameenda kukifanya, kutii lile andiko, kumheshimu mheshimiwa, na tukumbuke kwamba mheshimiwa ana nafasi katika klabu ya Yanga.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.